Ebana, karibu tuziangazie taarifa za udaku ambazo zimeweza kutufikia hii leo, na unaambiwa tayari KIMENUKA huko PIPIJOJO, mtihani ambao utamkabili kwenye lebo ya Nandy. Basi siri imefichuka kweli, hakuna mafanikio rahisi. Limekuwaje hili la PIPIJOJO katika lebo ya The African Princess? Karibu sana kuweza kufahamu kabisa. Hii ni Bio Media, jina langu ni Official Rose D. Usiache kusubscribe, kushare, like, lakini pia usiache kucomment. Bana, mwimbaji Faustina Mfinanga maarufu kama Nandy, baada ya kumsaini na kumtambulisha mwanamuziki mpya ndani ya The African Princess, ukiwa ni mwendelezo wa kuwainua wasanii wa kike kupitia lebo yake ambayo tayari imekwisha kuacha alama. PIPIJOJO akiwa ni binti mdogo kabisa mwenye kipaji kikubwa cha muziki ndiye msanii mpya ndani ya The African Princess, lebo ambayo inajihusisha na wasanii wa kike peke yake na hata jina lake linasadifu hilo. Sasa hatua hii mpya imekuja baada ya mwaka uliopita lebo hiyo kuachana na Yammy kwa kile kilichotajwa kama makubaliano ya pande zote mbili, ikiwa ni baada ya kufanya kazi kwa pamoja kwa takribani miaka miwili peke yake. Nandy, mshindi wa Trace Award mwaka 2025, ameweka nguvu katika kuwainua wasanii wengine baada ya kulijenga vilivyo jina lake, na sasa akiwa ni miongoni mwa wasanii wenye nguvu kubwa sana ya ushawishi hapa Afrika Mashariki. Ikumbukwe kwamba Nandy alitoka kimuziki takribani miaka 10 iliyopita kupitia wimbo wake wa Nagusagusa mwaka 2016. Kibao hicho kilitoka na ulitayarishwa na Ima the Boy chini ya Tanzania House of Talent THT, na video ya wimbo huu ambayo iliongozwa na director Hanscana ilitoka Julai 22 mwaka 2016, kumradhi, ikiwa ni takribani miezi minne tu tangu Nandy kushika nafasi ya pili katika shindano la kwanza la Karaoke Africa Techno On the Stage. Sasa baada ya kuachia albamu yake ya kwanza kabisa ya The African Princess mwaka 2018 ambayo ilifanya poa sana, ndipo hapo na lebo yake iliweza kuzaliwa ikitumia jina hilo hilo la The African Princess. Ingawa kwa wakati huo ilianza kwa kusimamia kazi zake peke yake. Miaka mitano baadaye ndipo The African Princess lebo ikamtambulisha msanii wa kwanza ambaye ni Yammy, naye alikuja na extended playlist EP ya Three Hearts ya mwaka 2023 yenye nyimbo tatu pekee, huku akiwa hajamshirikisha msanii wa aina yeyote. Kwa muda mfupi chini ya African Princess Label, Yammy akawa mwanamuziki mkali kiukweli, akitamba na nyimbo zake kadhaa kama vile Namchukia mwaka 2023, Tiririka mwaka 2023, lakini pia Nitadumu Naye 2024 na Kukupenda mwaka 2024 pia na nyinginezo kadhalika. Kubwa zaidi, Yammy alikuwa msanii wa tatu wa kike Bongo aliyesikilizwa most streamed zaidi katika mtandao wa Boomplay Music mwaka 2023 akiwa ametanguliwa na Bibie Zuchu pamoja na Nandy. Alitumbuiza na kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA kama msanii bora chipukizi kupitia wimbo wake wa Namchukia mwaka 2023 ambao video yake hadi sasa imetazamwa YouTube zaidi ya mara milioni 5.8. Hadi anaondoka katika lebo hiyo mnamo Mei 2025, Yammy tayari alikuwa ni mwanamuziki maarufu huku akiwa ameshirikiana na Nandy katika wimbo mmoja Lonely mwaka 2024 uliotayarishwa na Mafeeling Records. Sasa PIPIJOJO bana ndiye anaenda kuvaa viatu vya Yammy ndani ya The African Princess. Bila shaka Nandy ameshajiridhisha na uwezo wake na kuona anaweza kuibeba vilivyo chapa ya lebo hiyo na kuitangaza zaidi. Hata hivyo, moja ya mitihani ambazo PIPIJOJO anaweza kukutana nazo ni baadhi ya mashabiki kutaka kumshindanisha ama kumlinganisha ama kulinganisha matokeo ya kazi yake na kile ambacho Yammy alishakifanya katika lebo hiyo. Uzuri ni kwamba PIPIJOJO tayari uwezo wake unajulikana kupitia nyimbo chache alizoachia chini ya management ambayo awali alikuwa anafanya nayo kazi kabla ya kuachana katika mazingira ambayo hayakueleweka vizuri. Hivyo tunaweza kusema kwamba bana PIPIJOJO ni sawa na Yammy ambaye kabla ya kusainiwa na Nandy tayari alikwisha kurekodi baada ya kushirikishwa na RJ the DJ Roms Jones katika wimbo wake Sina mwaka 2022. Ikumbukwe kwamba Nandy ni si msanii wa kwanza wa kike Tanzania kuanzisha lebo na kusaini msanii. Alifanya hivyo Vanessa Mdee, Mdee Music, Shilole, Shishi Gang, lakini Wema Sepetu, Endless Fame Lebo, Hamisa Mobetto, Meboto Music na kadhalika. Hata hivyo pia lebo hizo nyingi zimekuwa hazifanyi vizuri sokoni na hufa mapema kabla ya kufanikisha chochote kikubwa.
Au kufikia lengo la msingi la kuanzishwa kwake. Mathalan, Mdee Music iliwasaini wasanii wawili, Mimi Mars pamoja na Brian Simba, lakini baada ya Vanessa kuacha muziki, lebo nayo ikasimama kufanya kazi na hadi sasa hakuna kinachoendelea. Mnamo Juni 2020, Vanessa alitangaza kuachana muziki, ni kukumbushe tu, wa Bongo Flava kwa kile alichodai alikuwa akiwekeza fedha, nguvu na jitihada kubwa, lakini kile alichokuwa anapata haviendani na matarajio yake, kitu kilichomfanya kuishi kwa msongo wa mawazo na kuachana na maswala ya muziki. Ni tamati simulizi hii mtazamaji, tusubiri kuona sasa matokeo ya Pipi Jojo katika lebo ya The African Princess yatakuwa ni yapi, huku wengi wakiwa tayari wako vyema katika kusubiri. Tuendelee kukujulisha hapa hapa kupitia Biomedia. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti.